Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mimi ni John Ngolo, nipo na mtu wa Mungu kwa sasa hivi kwa ajili ya kuweza moja kwa moja kuingia kwenye Patofahamu ya leo. Shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom, Maranatha. Basi moja kwa moja tuende tukamshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu zimejaa utukufu wako. Majeshi ya malaika walioko mbinguni na duniani wanalisifu jina lako, wanakutukuza wewe, wanakusujudia, wanakuangukia, wanakuadhimisha na wanainua jina lako juu ya nchi, wakisema wewe u mwema tena mwingi wa fadhili na rehema, tena wewe ni Mungu uliyejaa huruma, ambazo huruma zako hazijawahi kukoma siku zote za maisha ya mwanadamu aliyoyaishi duniani. Wewe ni Mungu unayeponya na kufufua wafu, kufufua roho za wanyenyekevu. Wewe ni Mungu ambaye ulivaa mwili ukaja ukakaa kwetu, tukauona utukufu wa Mungu Baba. Hakika wewe ni mwema siku zote za maisha yetu. Ulienda msalabani Yesu ili sisi tupate kufunguliwa, ili sisi tupate kuhuishwa, ili sisi tupate kukombolewa kutoka kwenye minyororo, kutoka kwenye nguvu ya dhambi, nguvu za mauti. Ukatutoa katika mashimo, ukatutoa katika makaburi, ukatufufua sisi tuliokuwa wafu. Leo ni watu walio hai, tunaotembea katika upeo wa uzima. Sisi ulitununua Bwana kwa damu yako, uhai wako, kwa ajili ya sisi ambao tulikuwa ni mavumbi, lakini ukatufanya kuwa wana, kama neno lako linavyosema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lako. Bwana Yesu, tunaliamini jina lako, na ndio maana tunaishi na sauti hii inasikika, na hujatutenga wala hujatuacha wala kutusahau kabisa. Ndio maana tunasema Mungu, pokea shukurani zetu, pokea sifa na utukufu, kwa kuwa Mungu umeturidhia na siku ya leo umetukirimia mambo yaliyo mema. Na mwezi huu ni mwezi wa kula mema ya nchi, ni mwezi wa kula mavuno ya nchi. Asante Baba kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jana niliweza kuishia juu ya jambo kuu ambalo lilikuwa lenye thamani kwa Mtume Paulo, na pengine inaweza likawa kwako katika somo linalosema ota neno la Mungu. Ota neno la Mungu. Lakini tunamuona Mtume Paulo alichokuwa akisema ni kwamba ilikuwa ni kumjua Kristo na wala sio jambo lingine wala sio mambo mengine. Hasa sisi wa Kristo tunatakiwa kujitathmini. Je, tunamjua Kristo au tunashughulika na mambo mengine? Na hasa sisi tunaohubiri Injili au tunaowafundisha watu habari za Mungu, je, tunamjua Kristo kweli na tunawahubiri watu juu ya Yesu aliye hai, au tunahubiri juu ya mambo yetu au vitu ambavyo ndivyo vinavyotupelekea kama msukumo wa ndani? What is your motive behind? Unahubiri ili iwe nini? Ukiwa unalenga pesa, ukiwa unalenga mali, ukiwa unalenga utajiri. Na tunapoota neno la Mungu hatuwezi kuwa na hisia au tunahisi au tuna shauku au tunashawishika juu ya kumiliki au mali au vitu. Jana nilisema huwezi kukimbiza fedha, huwezi kukimbiza watu au vitu, badala ya kumkimbiza Mungu aliye na vitu, aliye na watu na aliye na kila kitu, ambaye yeye ndiye mwanzilishi au mwanzo wa kila kitu au chanzo cha baraka zako. Na tunamuona Mtume Paulo katika mitume wote aliyeweza kudeclare au kukiri, alisema mimi ninachokiona kuliko vitu vingine, mambo yale ya nyuma ndiyo yaona ya thamani, ni aliyehesabu kama mavi. Kwa hivyo vitu vyote, elimu yako, akili yako, utajiri wako, uvihesabu kama mavi.
Ila jambo la msingi ni kumjua Kristo. Ukishamjua Kristo ndio uzima wa milele. Na jana nilikuwa nafundisha nikasema uzima wa milele ni nini? Na tukakoti pale Injili ya Yohana sura 17 na mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo tunatakiwa kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa. Yesu Kristo hakuwa mtu kama tunavyodhani, na yule aliyekwenda msalabani hakuwa mtu, alikuwa ni Mungu aliyevaa mwili. Lilikuwa ni neno ambalo lilionekana katika mwili. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kupata ukombozi ni lazima amjue Kristo. Huyu Kristo ni nani? Ni neno la Mungu ambalo tunatakiwa kulijua. Tukishalijua basi tumemjua Mungu wa kweli. Lakini hebu tuweke wazi juu ya jambo hili. Ikiwa tunamjua Mungu kiukweli, ndipo hiyo itajionyesha yenyewe katika mwenendo wetu na tabia zetu, katika utii wetu kwa neno lake, kama tulivyokoti kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Na tunaona mwenendo, tabia na utii ni vitu ambavyo vinatakiwa viishi ndani ya mwamini au Mkristo. Tunakuwa hatuna maarifa ya kweli wala hatuna uelewa wa neno la Mungu ikiwa hatutaweza kulitii neno la Mungu. Kama huwezi kulitii neno la Mungu, ndio maana ya kuota. Sio kuota ndoto, kuota kama moto au moto, ili uweze kupata joto. Maana neno la Mungu ni moto. Lazima uote huo moto wakati wa baridi au wakati wa kipupwe. Kwa hiyo jambo la muhimu, tabia, mwenendo na utii wetu juu ya neno la Mungu ni jambo la muhimu sana. Nataka nikuambie hapa, Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 17, anasema, mafunzo yangu siyo yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu. Yesu ni neno lililotoka kwa Mungu, likaja likavaa mwili, likakaa kwetu, ili kutuletea ujumbe kama mwanadamu aliyeitwa mwana wa Adamu, aonekane kama mwanadamu, aweze kuteseka, ili wewe uliyekuwa unateseka uweze kuwekwa huru mbali na mateso, maana Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo yeye ndiye aliyebeba dhambi zote, mateso yako, magonjwa yako, na kwa kupigwa kwake wewe uliponywa, sisi tuliponywa. Sasa ili uweze kuielewa kweli hiyo ya neno la Mungu, inakuja kwa kutembea karibu au kwa ukaribu na Mungu katika maisha yetu ya kila siku, ili kuweza kulishika neno lake. Huwezi kukaa mbali na Mungu, huwezi kukaa mbali na moto ukasema nasikia joto, lazima ukaribie karibu na moto. Kwa hiyo Mungu ni moto ulao, neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu linaweza likaunguza vitu vinavyoweza kukuharibia maisha yako. Sasa tunaingia kwenye jambo jingine la muhimu sana lenye ulazima katika kutupatia ufahamu wa kweli juu ya neno la Mungu. Tayari tumekwisha kuona jinsi ambavyo Mafarisayo ambavyo walikuwa na maarifa makubwa na walikuwa na ujuzi wa maandiko katika Agano la Kale, na hawakuwa na uelewa halisi wa ujumbe wake katika Agano la Kale uliobebwa ndani ya neno hilo. Biblia hii kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki kinazungumzia juu ya Yesu. Ingawa vitu vyote vilivyokuwa vinaonekana vilionekana kama ni vya manabii au Mungu akisema na watu, lakini ujumbe ulibeba ujumbe wa Injili ambayo ilikuwa imefichika Kwa wale ambao walikuwa wanauelewa juu ya maandiko na walikuwa na ujuzi wa maandiko. Kama leo watu wengi wanakariri sana mistari ya Biblia, wameandika mpaka Biblia zao, wana madaftari yenye Biblia zao, lakini hawawezi kujua ujumbe uliobebwa na yale maandiko waliyoyaandika. Na kwa kuwa Mafarisayo walikuwa ni wajuzi wa elimu ya maandiko na walijua kila kilichoandikwa, lakini hawakuwa na uelewa wala hawakuwa na ufahamu juu ya kila ambacho kilikuwa kimebebwa na Agano la Kale. Wao sasa walitumia maandiko yale ili kuweza kumpinga Mungu na hatimaye kuweza kumuua Kristo. Neno la Mungu liko wazi kabisa kwamba pasipo msaada wa huduma ya Roho Mtakatifu hatuwezi kuelewa wala hatuwezi kuijua kweli ya neno la Mungu. Ni lazima uwe umejaa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini sio akili yako. Kwa hiyo mambo ya Mungu hakuna awezaye kuyafahamu, kama kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka mstari wa 14. Ngoja basi hapa niweze kukusomea uelewe kwamba mambo ya Mungu huwezi kuyafahamu mpaka huo umefunuliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na kama utatumia akili yako huwezi kuelewa Mungu anataka nini kwako. Na ndio mara nyingi nimekuwa nikifundisha ni kwamba kitu ambacho Mungu anataka kwako ni nini, na kusudi la Mungu ni kile Mungu anachotaka kwako. Utii wako, uelewa wako juu ya kila alichosema na kuweza kukitenda ili Mungu aweze kutukuzwa kwenye maisha yako. Nitasoma mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho uchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyoko ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye vile vile afahamuye ila roho ya Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yaliyofundishwa na Roho. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Na ndio maana hata mimi nikifundisha ni watu wengi ambao hawawezi kunielewa, kwa sababu wako katika tabia ya asili, wanaongozwa na mwili, wanaongozwa na akili zao, wanaongozwa na mawazo yao, wanaongozwa na udini na udhehebu wao. Wameshikilia mapokeo yale waliofundishwa mwaka 80 kama Mwemezi, ndio hayo hayo bado wanayaishi. Kumbe Mungu wetu ni mpya kila siku. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni statiki, anaweza kubadilika, habadiliki kwa mtazamo wala kwa sura wala kwa umbo, lakini kulingana na yule Mkristo ambaye amejaa nguvu za Mungu, analielewa neno la Mungu na anajua sauti ya Mungu katika yale anayoyaomba. Unapoomba kama umejaa nguvu za Mungu, umejaa neno la Mungu, unaweza kumbadilisha Mungu, kwa sababu yeye ni static. Anategemea muamini kitu gani anachokiamini, anategemea muamini kitu gani anachokijua ili Mungu aweze kutenda. Ndio maana anaitwa static. Kwa hiyo Mungu haongozwi, ila Mungu anatuongoza na kutuelekeza kwenye neno lake ili tuweze kunyenyekea katika lile neno. Kwa hiyo tunaona wazi kuwa pasipo msaada wa Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu, basi tunaweza tukaachwa mbali. Tukawa tunazungumzia habari za Mungu, habari za kwenda mbinguni, habari za Yesu wa Galilaya, habari za Yesu wa Nazareti. Tukawa tunahubiri mengi kama tunahubiri historia. Hatuhubiri historia. Hapa tunahubiri neno ambalo ni uzima wa milele, ambao linaweza likambadilisha mtu ambaye yuko katika hali ya kufa au hali ya kukata tamaa na hata kuweza kuamua kujiua, neno likaweza kumfufua na kutoka katika hali ya mauti iliyoko ndani yako.
Kwa hiyo tunaweza tukatupwa mbali kabisa na uelewa wa neno la Mungu na makusudi yake. Unajua kwa nini Mungu alilijenga kanisa? Biblia inasema, Yesu anasema, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu. Na ndio maana Mungu alimpa Petro ufunguo, akamwambia ninakupa funguo za ufalme. Chochote kile unachotaka kukifunga duniani kitafungwa na juu mbinguni. Chochote kile unachotaka kukifungua duniani kitafunguliwa na mbinguni. Watu wengi hawajui maana ya kufunga au funguo za ufalme wa mbinguni walizopewa au alizokabidhiwa Petro. Wengine waliweza kuhodhi mamlaka ya Petro, wakadai kwamba wao ndio walioshikilia hizo funguo. Funguo habebi mtu, wala sio funguo za chuma. Hili ni neno la Mungu ambao ndio ufunguo wa ufalme wa kuweza kukufanya wewe ufungue kila kitu ambacho kiko duniani au ufunge chochote kilichoko duniani, na uweze kufungua mpaka mbingu iweze kujua kwamba kuna mtu yuko duniani aliyejaa neno na anazijua funguo na namna ya kuzitumia. Juzi tulikuwa tuna tafsiri hapa, watu wengi wanasema kama Yesu alisema haiwezekani kwa kufunga na kuomba. Unajua tafsiri ya maandiko na tafsiri ya neno ni vitu viwili tofauti. Ukienenda kwa akili zako, na hapa mimi nataka kupingana na akili yako na ufahamu ulionao juu ya kile unachokifahamu, ili uweze kuelewa Mungu alikuwa na mantiki gani au alikuwa na maudhui yapi kwa ajili ya kutafsiri kile alichokuwa amelenga kuwaambia watu. Tunapozungumzia habari ya kufunga, unaweza ukajifungia wewe maisha yako na wala mbingu isiweze kukufungulia mpaka wewe uwe umejua neno la Mungu linasema nini juu ya kile unachokihitaji. Na kuna mtu mmoja aliweza kutoa tafsiri akasema, ikiwa utafunga chakula basi na mbinguni utakuwa umefunga na riziki yako ya chakula. Ni kweli, kwa sababu chochote utakachokifunga, Biblia inasema kama wewe utapenda kufunga, funga mawazo mabaya, funga maneno mabaya, funga kuona vitu vibaya. Ndio tafsiri ya neno. Unajua neno lina context, mfumo wake. Tunaposema context ni mfumo. Biblia hii unayoiona imefumwa. Imefumwa ili watu waweze kujua ndani yake. Tunaposema context, text ni nyuzi zilizofumwa zikatengeneza nguo, lakini zina nyuzi nyingi. Ndivyo lilivyo neno la Mungu ambalo lina context, ule mfumo wake ulivyojengwa. Neno la Mungu linakwenda katika majira yake na lina kusudi kwa ajili ya mtu. Neno hili si kwa ajili ya watu, ni kwa ajili ya mtu. Wewe Mungu anasema nini? Na kila mara napenda kuambia, je, umesikia nini toka asubuhi? Na leo sasa mimi nitakwambia kitu gani ambacho Mungu anasema na wewe. Baadaye ndio utajua kwamba mimi ninahitaji kuwa karibu na Mungu, kuota moto ambayo ni neno la Mungu linaloweza kunisaidia katika hali ya ubaridi. Biblia inasema usiwe vuguvugu wala baridi, uwe moto ili usije ukatapikwa. Neno la Mungu tusipolielewa na tusipoweza kuwa na uelewa juu ya kile kilichobeba ujumbe, tunaweza tukawa tunahukumiana, tunafungana, tunapelekana gerezani. Makanisa mengi yalikuwa yanatenga watenda dhambi, wazinzi, walioanguka, wanawatenga na wanawanyima mpaka ushirika mtakatifu. Kanisa lile kubwa nililotoka walikuwa wanakupa adhabu ya kuchimba visiki, ya kulima uwanja wa makaburi na kadhalika na kadhalika, ili kuweza kumbadilisha mtu. Mtu abadilishwi kwa kupewa adhabu, mtu abadilishwi kwa kutengwa, mtu anabadilishwa kwa upendo wa Mungu. Na jana nimezungumzia kwamba ujumbe wa kweli ya Injili mwisho wake ni upendo. Na tunapohubiri Injili hatumaanishi kwa sababu ya kuwahukumu watenda dhambi. Watu wengi wanapenda sana kuhukumu watu, na huo sio upendo. Tunahitaji kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo tunaona uelewa wa neno la Mungu na kusudi lililobeba ujumbe. Biblia hii haijaandikwa kama hukumu au kuonyesha jehanamu iko wapi au kuonyesha mbingu na uzima milele uko wapi. Biblia hii ni ujumbe wa upendo wa Mungu kwa watu aliowapenda. Ndio maana anasema sitawaacha kabisa wala sitawapungukia kabisa. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unaishi kwa imani katika yale ambayo umeyasikia kutoka kwa Mungu Na unaweza kuyaishi hayo yakasababisha wewe uliye na njaa ukapata shibe, yakasababisha wewe uliye mgonjwa ukapata kuponywa, yakasababisha wewe uliye tasa ukapata kuzaa, yakasababisha wewe ambaye uliye kiwete ukapata miguu ya kutembea, yakasababisha wewe mtu ambaye huwezi kuruka kama kurungu ukapewa mbawa kama kurungu karuka. Ndio maana ya ujumbe na kusudi la neno la Mungu lililoko ndani ya kitabu chake. Katika tafsiri ya Kiswahili inasema hivi: mwanadamu wa tabia ya asili, pale tuliposoma, hayapokei mambo ya Mungu. Lakini kwenye tafsiri ya lugha ya asili inasema mwanadamu wa nafsi ndiyo mwanadamu wa asili. Hapa inaeleza juu ya ufahamu wetu wa lugha wa kawaida ya asili au asili. Mtu wa asili maana yake ni mtu ambaye bado hajazaliwa mara ya pili na wala hajampokea Kristo na wala hajapata mabadiliko. Nilisema hivi Jumapili kwamba tunapolipokea neno au tukaielewa kweli ya Mungu ambayo imebeba ujumbe na kusudi la neno la Mungu kwa ajili ya mtu, anaweza akapata mabadiliko, anaweza akageuzwa. Biblia inasema tugeuzwe nia zetu, tugeuzwe nia iliyoko ndani ya nafsi. Unajua nafsi imebeba nia, nafsi ndio imebeba maamuzi. Kwa hiyo mwanadamu wa tabia ya nafsi au tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Na ndio maana Biblia inajaribu kuchanganua ili kuonyesha mtu gani anaweza kulielewa neno la Mungu na mtu gani hawezi kuelewa neno la Mungu. Kila kitu kilivyo ni kutokana na uzao wa asili. Mwanadamu wa tabia ya asili amezaliwa kutoka katika asili, katika udongo, kutoka kwa Adamu na kitu cha asili na vitu vya asili. Hapa inaelezea juu ya ufahamu wetu wa kawaida wa asili, na tutaelewa nini basi iwapo tutaachwa pasipo mabadiliko yoyote katika maisha yetu na pasipo msaada wa Roho Mtakatifu tukasoma maandiko. Yesu anasema roho huisha bali neno, roho huisha bali maandiko yanaua. Maandiko yanaua, lakini roho anauisha. Na hapa ili tuweze kuelewa ujumbe uliobebwa na maandiko na makusudi yake ya neno la Mungu ni nini kwa ajili ya mtu asubuhi ya leo, ni pale tutakapopata msaada wa Roho Mtakatifu. Inasema kwamba iwapo tutabaki na akili zetu zile za asili tulizozaliwa nazo, basi ndipo hatuwezi kuyaelewa mambo ya Mungu wala kuweza kupokea mambo ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Hii ni yenye nguvu sana, ni jambo la maana sana, ili tuweze kuondokana na tabia ya asili na kuendelea kuwa na akili za asili zile tulizozaliwa nazo bila kupokea mambo ya Mungu kupitia Roho wa Mungu. Ni wazi pia kuwa Mafarisayo pamoja na kujifunza kwao maandiko na uelewa wao uliokuwa umebebwa na ujumbe wa neno la Mungu katika Agano la Kale kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, wao hawakuweza kujua na kuweza kupokea mambo ya Roho wa Mungu, kwa sababu kitabu hiki ambayo inaitwa Biblia au vitabu 66 ambavyo vimebeba ujumbe kwa ajili ya mtu mmoja, si kwa ajili ya ulimwengu, ujumbe wa mtu mmoja. Kumbuka ya kuwa Paulo alikuwa akiwaandikia mambo haya Wakristo waliokuwa wameokoka kwenye zile nyaraka kwenye kile kitabu cha Wakorinto. Na ni watu ambao walikuwa wameokoka, lakini bado walikuwa na tabia ya asili. Tena walikuwa ni wagomvi. Ukiendelea mbele anasema kwenu kuna magomvi, kwenu kuna faraka, kwenu kuna matengano, kwenu kuna chuki, kwenu kuna uongo na mambo kama hayo yanayofanana na hayo. Lakini mnasema ninyi ni watu wanaoenda mbinguni, mnatengana. Mimi hata ukinialika, unialike kwa sababu unanipenda. Unanialika ili nikupe kitu au nipate kitu au upate heshima, utengeneze CV yako. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, ni lazima tuweze kuelewa. Tuelewe ujumbe wa neno la Mungu umebeba nini kwa ajili ya mtu. Tunaona watu wa Korinto hawa Walikuwa wamebatizwa na Roho Mtakatifu kipindi kile cha Mtume Paulo, lakini mbali na huo ubatizo wa Roho Mtakatifu, hata hivyo walikuwa wakiishi katika mifumo ya ujinga wa kutokumjua Mungu. Wakati alipoandikia mambo hayo, kama alivyokwisha kuonyesha kwenye mistari ile tuliyosoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 14, inaonyesha ya kwamba watu hawa walijua maandiko lakini hawakumjua Mungu na wala hawakuwa na uelewa juu ya kile ambacho ulikuwa ni ujumbe uliobeba kusudi wa neno la Mungu kwa ajili yao. Ndipo tunaona Mtume Paulo aliweza kutengeneza au kuandika nyaraka ili ziweze kuwatengeneza vizuri watu hawa kwa kuwawekea uelewa wa msingi ulio bora wa kweli ya Mungu, wajue Mungu ni nani na alikuwa anasema nini katika zile nyaraka zilizotangulia au ujumbe wa Injili. Na Mtume Paulo anazungumza hapa kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno. Mimi huwa sijui kama naeleweka kwa sababu sina ufasaha wa maneno, na Mtume Paulo wala hakuwa na hekima, maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo aliyesulubiwa. Naye amesulubiwa au aliyesulubiwa. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kupeleka ujumbe kama ulivyo bila kuwa na ufasaha wa maneno ili kuwafurahisha watu au kuwapendezesha watu. Mungu mwenyewe kwa Roho wake Mtakatifu ndiye anayepaswa kuwa chanzo au asili ya uelewa wetu. Akili za kibinadamu, elimu za kibinadamu haziwezi kutosha. Hebu niulize, ni wasomi wangapi ambao wanasoma neno la Mungu na kulielewa? Wasomi wangapi? Wewe ni msomi hapo ulipo, lakini ni mangapi unayoelewa yanayotokana na neno la Mungu? Na umeelewa hata ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu amesema na wewe, au umesikia sauti ya Mungu? Elimu yako, akili zako hazitoshi. Sema, akili zangu hazitoshi. Kwa nini hazitoshi? Ikiwa tutakuwa tukitumia busara zetu za kibinadamu tu, ambayo ni busara tu za kidunia, hekima tu za kidunia, namna ambavyo dunia nayo inavyofikiri. Kuna mambo mengi ambayo hata ndani ya makanisa ni elimu za kidunia, ni hekima za kidunia. Wanasema tuliyakuta. Kama uliyakuta, kwa hiyo uendelee kuwa nayo. Tuliyapokea, kwa hiyo uendelee kuishi katika mapokeo. Je, Mungu anataka nini? Maana Mungu kila siku ni mpya na ana neno au ana ujumbe kwa ajili ya mtu kila siku iendayo kwa Mungu. Ingawa Biblia inasema Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, lakini kwa sababu yeye ni static, nilisema na niliwahi kufundisha kwamba ili Mungu aweze kufanya ananyumbulika kutokana na mtu anayeelewa kile ambacho Mungu amesema au anachotaka yeye Mungu wewe utende. Ndio maana tunahitajika uelewa wa kiungu, sio uelewa wa kiakili au kidunia. Mambo mengi ambayo tunayafanya, tunaadhimisha sikukuu zilizopo, mambo tunayoyasikia, vitu tunavyovifanya, vingi sana ni akili za kidunia, ni tabia ya asili iliyoko ndani yetu, kwa sababu tuliyakuta, tulizaliwa. Ndio maana unakuta kuna kitu kinaitwa mila na desturi na tamaduni. Mila na desturi na tamaduni. Akili za dunia ni lazima ziendane na mila na desturi na tamaduni. Lakini hapa tunapolielewa neno la Mungu tunajengwa ili tuweze kuwa na tabia ya uungu au ya kiungu. Tabia ya kiungu ni kuwapenda watu, ni kuwahudumia watu bila kuwabagua, bila kujali jinsia zao, rangi zao, lugha zao, kabila zao. Ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu, ndio maana akamtoa mwana wake. Na ujumbe wa Injili au ujumbe wa kitabu cha Agano Jipya na Agano la Kale ulibeba upendo wa Mungu. Sorry. Kwa hiyo hapa tunaona ili tuweze kujua Mungu anataka nini, si katika tunavyofikiri, Si kama dunia inavyokwenda. Lazima tufike mahali tubadilike ule mfumo wetu wa kufikiri, tusiende kama dunia inavyofanya. Kwa mfano, utaona watu wengi wanakwenda makaburini, wanafanya ibada kwa ajili ya waliokufa, na wakati mwingine kwenye televisheni kuna vitu vya kuonyesha watu wamekufa miaka 20 iliyopita, wanawaombea sala kwamba mwanga wa milele uangazie. Yote hayo ni dunia tu, ni kufikiri kwako, kujipumbaza. Ngoja mimi nikwambie, hakuna mtu anayeweza kuishi duniani akamwombea mtu aliyekufa. Hayupo. Hayupo. Hata malaika hawawezi kumwombea mtu aliyekufa. Ukisoma habari za yule tajiri aliyekuwa tajiri au bwana wa Lazaro, tajiri yule alikufa na Lazaro alikufa. Biblia inasema baada ya kufa Lazaro na baada ya tajiri kufa, wote walienda sehemu tofauti. Lazaro alienda kwenye kifua cha Ibrahimu na tajiri alienda Jehanamu, kwenye ziwa la moto. Na akawa alimuona Lazaro aliyekuwa maskini akila makombo na kulambwa vidonda na mbwa zake, akamwambia, Lazaro, ninaomba uchovye kidole chako kwenye maji, ncha ya kidole chako uweze kunidondoshea hapa kwenye ulimi wangu. Ndiposa Ibrahimu alisema, hapa kuna shimo kubwa, watu walioko huko kuzimu na walioko kwenye kifua cha Ibrahimu hawawezi kuonana. Akamwambia, basi tuma mtu kwa ndugu zangu walioko duniani awaambie wasije kwenye jehanamu ya moto, maana kuna mateso hapa. Nasikia kiu, ninateseka. Duniani niliishi kama mfalme, lakini nimekufa kama mbwa. Don't live like a king and you die like a dog. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi kama wafalme, lakini watakufa kama mbwa. Kwa hiyo wana wa Mungu ni lazima tujue akili zetu za kidunia, haya mambo mengi tunayoyafanya. Na kuna watu wengine ninaposema jamani, hizi sherehe zingine tupunguzage. Mambo mengine sio ya kwetu, haya ni ya dunia. Ah, Mwemezi huyu sio Mkristo kabisa. Wewe Ukristo wangu unaujua? Wewe unaujua? Aliyenizaa mimi ni Mungu na aliyenileta Kahama ni Mungu, na hakuna mwanadamu anayeweza kunihukumu juu ya jambo lolote isipokuwa Mungu aliyeniita. Kwa hiyo akili ya kibinadamu, elimu yako haitoshi. Ikiwa tutakuwa tukitumia busara zetu za kibinadamu tu, ambayo ni busara za kidunia tu, hii ni namna ambavyo dunia inaenenda, dunia inavyofikiri, mipango ya kidunia, mawazo ya kidunia ndio yanayoendesha roho za watu, ndio yanaendesha mioyo ya watu, ndio yanaendesha. Usiendeshwe na vitu vilivyoko duniani, endeshwa na Roho wa Mungu, endeshwa na neno la Mungu. Kwa hiyo tusivuruge ujumbe wa neno la Mungu ulioko ndani ya neno la Mungu. Ujumbe ule ule unaotokana kutangaza, unaotaka kutangaza au sisi tutangaze, na tunaweza tusiufanye usiwe na nguvu. Badala yake sasa unakuwa hauna matokeo yoyote. Ndio maana unakuta watu wamekaa hapa miaka yote hakuna mabadiliko kwa washirika wao, Wakristo wao, waumini wao. Wao kazi yao ni kujionyesha, kujitangaza, kujisifu na kadhalika. Na wakati mwingine wanaweza kaona wokovu hauna impact yoyote, wakaona labda kuokoka ni kama kwenda gerezani, maana kuna vitu ambavyo waliviishi viliwafurahisha. Na kwenye ujumbe wangu nilisema jambo la muhimu sana duniani ni kuwa na furaha. Kama wewe una furaha wala una amani, hata kama wewe utasema unaenda mbinguni, lakini unaishi maisha ya mateso ya dhiki, uko kifungoni, uko gerezani. Siku moja niliwahi kwenda Kigoma kwenye kanisa letu kule, watu walikuwa wamekunja sura, wamezeeka, hakuna anayepiga vigeregere, hakuna anayeshangilia, wote wamenuna kama mchungaji wao. Nikasema ninaona kama kanisa hili limekuwa kama jela la kufunga watu. Maana kuna makanisa mengine sheria, the spirit of legalism, sheria kama itachukua nafasi baada ya neno la Mungu na neema iliyofunuliwa kwa ajili ya kuwazuia watu, kuwafanya watu waweze kumuona Mungu kwenye maisha yao. Maana yake watu wataona wokovu kama ni kituo cha Cha rock up au kituo cha polisi ambako wahalifu wanaenda kufungwa. Kanisa au mahali pa kusanyiko, watu wanapokusanyika, sio mahali pa kuwafanya watu wasiwekwe huru. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ili uweze kumjua Mungu ni lazima uwe umefunguliwa ufahamu wako. Unamjua Mungu ni nani na baba yako unakuwa huru. Kwa mfano mimi watoto wangu wana uhuru wa kuomba chochote, hata kama ni watu wazima. Anaweza akakuomba hata vocha, akaomba hela ya mtandao, utaanza kusema huyu mtoto vipi? Mimi ndio baba. Mtoto wangu anaweza akakojolea, mtoto wako anaweza akakojoa na anajua baba hawezi kunifanya chochote. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu ambao hatuongozwi na dunia wala hatukuipokea roho ya dunia iletayo hofu, maana hofu inakuwa na adhabu. Kama usipomjua Mungu basi utaishi kwa mateso. Wewe nikwambie mwana wa Mungu. Kwa hiyo ujumbe ulio na nguvu za kuweza kuleta mabadiliko tusiuvuruge na wala tusisababishe ujumbe ule usilete matokeo kwa watu. Watu wanataka kuona wanapona. Watu wanataka kuona matasa wanazaa. Watu wanataka kuona viwete wanatembea. Watu wanataka kuona vipofu wanaona. Watu wanatakiwa kuona watu wamebadilika, mitazamo yao, fikra zao, mawazo yao, sio kwa nje, ndani. Na wana nguvu ya Mungu akitembea nayo hiyo, na wanalijua neno la Mungu ili waweze kufanyika chachu. Yesu anafundisha juu ya ufalme, anasema ufalme wa Mungu ni kama chachu iliyotiwa ndani ya pishi. Mwanamke alipokuwa anataka kukanda unga ili atengeneze mkate, alitia chachu ikachachisha unga wote. Na akafananisha ufalme wa mbinguni kama mti mkubwa ulioota mpaka nyuni wote wakazalia pale na kutaga mayai juu yake, na ndege zikawa zinatulia mahali pale. Kwa hiyo wana wa Mungu, ni lazima tuelewe ujumbe umebeba nini kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa hivyo tusiufanye ujumbe wa Injili au ujumbe wa neno la Mungu kuwa hauna matokeo. Mtume Paulo alionyesha jambo hili kwa uwazi kabisa. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Yaani kazi ya ukombozi au wokovu isije ikabatilika. Maana ya kazi ya msalaba ni yale mateso ambayo Yesu aliyafanya au aliyaishi katika kipindi chake cha kuweza kukukomboa wewe ili uweze kuzaliwa katika ufalme wa Mungu. Yale mateso aliyoyaishi ndio ule msalaba aliyokuwa ameubeba. Kwa hiyo Mungu mwenyewe kwa Roho wake Mtakatifu ndiye anayepaswa kuwa chanzo cha kila kitu au asili ya uelewa wetu, sio asili ya akili zetu, sio akili ya mapokeo yetu, sio asili ya dini tulizozipokea au tulizozikuta. Na kama yeye ndiye atakuwa chanzo, hapo ndipo tutakuwa tunamtegemea Mungu au tunamtegemea yeye katika kila kitu na uelewa wetu katika neno lake au kweli yake. Mungu hataridhia au hatakubali njia nyingine yoyote ile, kwa sababu anasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, tuanzie Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20, tuone Mungu anasema nini hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Ngoja nikwambie, anaposema neno la msalaba hajamaanisha ule mti, hajamaanisha ubao, hajamaanisha ile alama ya msalaba. Ujumbe au neno la msalaba lilikuwa linamaanisha nini? Usivae msalaba ukidhani wewe ni Mkristo. Msalaba ni asili ya mema kwa wale wanaookolewa, lakini kwa wale wasiookolewa ni upuuzi. Kwa hivyo ndio maana Mtume Paulo anaelezea kwanza ili tuweze kuweza kuelewa, ili tujue asili ya mema yote ni nini. Ule mstari wa 19. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima?
Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa hekima ya dunia kuwa ni mpumbavu? Kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo elimu, akili za kidunia, hekima za kidunia kwa Mungu ni upumbavu. Tunachotakiwa kujua ni kumjua Kristo aliyetumwa akaja kusulubiwa ili abebe mateso unayoyaishi leo. Hapo Mtume Paulo anazungumzia juu ya akili na hekima za kibinadamu za dunia hii ambazo wengi wanaziishi. Na tutambue ya kuwa hata wanafunzi wake Yesu walipungukiwa na ufahamu wa maandiko. Ilimlazimu Yesu mwenyewe kuweza kuwafunua akili zao. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, ngoja tusome hapo mara moja. 5:18, 19. Anasema hivi, tuanzie ule mstari wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Unaona, tusiwe nini? Wajinga. Kwa nini tusiwe wajinga? Bali tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Hilo ndio linalowafaa watakatifu walioko duniani, na ni kusudi la Mungu tuweze kuwa na uelewa katika neno la Mungu. Kimsingi Biblia sio kitabu cha shuleni, sio mahali ambako tunaweza tukawa na Bible study kama zamani tulikuwa na Bible study. Kuna makanisa mengine yana madarasa, ukiingia pale hata kama umeokoka watakupeleka darasa la kwanza, la pili, sijui nini. Kulikuwa na kanisa moja lilikuwa na darasa la watu wa matajiri. Linaitwa darasa la Yusufu wa Arimathaya, sijui kuna darasa sijui la nani, darasa la nani. Yote hiyo ni zuga tu ili aweze kukutawala na kukuongoza katika hekima za kibinadamu. Kwa hivyo Biblia sio kitabu cha mambo ya taaluma. Ni zaidi ya kitabu chenye mikusanyiko tu ya taarifa mbalimbali ambayo ni lazima uweze kujifunza, wala hatusomi Biblia ili kujikusanyia ujuzi fulani fulani katika maisha yetu kichwani. Ndio maana unakuta watu wengi wanakuwa wanaandika notes. Hata mimi zamani nilikuwa naandika sana notes. Ninaita Biblia ya pili. Unaandika Biblia yako baada ya kusoma Biblia na kuweza kumwomba Roho wa Mungu aweze kukupa uelewa. Neno la Mungu ni roho na uzima. Neno la Mungu lililo hai kwa ajili yetu ni chakula cha Mungu kwa ajili yetu, chakula cha uzima. Yesu anasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 8, sura ya 4 mstari wa 48 anasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Mtu atakaye mla huyo chakula cha uzima hataona njaa kamwe. Hata kama atakufa atakuwa anaishi. Sasa elewa hivyo neno la Mungu linavyosema. Biblia ni neno kamili, ni Mungu mwenyewe, limevuviwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, sawasawa na Wakorinto, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Nasoma hapo mara moja kwa sababu leo nataka nimalize hili somo ili tuelewe. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Ndio maana ya fundisho la neno la Mungu. Basi hivyo kwa njia ya Roho wa Mungu pekee tunaweza kwa hakika kulielewa neno la Mungu na kuelewa tafsiri ya kile kilichoandikwa. Yeye ndiye aliyevuvia Biblia, yeye ndiye anayemhitaji kututafsiria neno la Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukisoma wewe kwa akili yako, kwa elimu yako, huwezi kuelewa. Yesu Kristo anatuambia ya kwamba kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63 anasema, maneno niwaambiayo ni roho na uzima. Inawezekanaje mwanadamu mwenye asili ya mwili aweze kupokea au aweze kuelewa maneno ambayo yenyewe ni roho na uzima? Neno la Mungu huenda mbele zaidi ya ule ufahamu wetu wa akili zaidi za kimwili. Katika ile sura ya 6, wanafunzi wake Yesu wao hawakumuelewa Yesu juu ya kila alichokuwa akiongelea au akikisema alipokuwa anawaambia ya kuwa imempasa kuinywa damu yake na kuula mwili wake. Wanafunzi wake wakasema, hii ni ngumu sana kuielewa na kuipokea, kwa sababu hakuna mtu awezaye kunywa damu, kwa sababu kunywa damu ni kosa au ni dhambi kuweza kula mwili wa mwanadamu. Matakwa ya akili zao za kawaida, akili za asili zao ziliweka kipaumbele dhidi ya kunyenyekea na kujikabidhi kwao kwenye kujikabidhi wao wenyewe mbele za mwana wa Mungu badala ya kuwa na kiburi au kuwa na akili zao za asili. Na waliendelea kusubiri muda wake ili kuweza kuwapatia uelewa baada ya kumpokea wakiwa bado hajafika mwisho wa uhai wake alipokuwa katika mwili. Matakwa ya maelezo yao yaliwaongoza kuacha kumfuata Yesu Kristo. Ndio maana wakasema hii ni ngumu, hakuna mtu awezaye kufanya jambo hili, kula mwili wake na kuinywa damu yake. Kwa vyovyote vile, huu ni mfano uliokuwa umekithiri, japokuwa bado uliweza kuwa ni mfano wenyewe wa kutufundisha jambo hili. Kuna kitu ambacho kilikuwa kiko ndani ya yale aliyokuwa akiyasema. Katika mstari huo tunaangalia Yesu ambaye anasema haya yafuatayo: Roho ndiye atoaye uzima, mwili hausaidii chochote. Kwa hiyo tunaona Roho wa Mungu ndiye anayetia uzima katika akili za mtu. Mwili haufai chochote, hausaidii chochote. Hebu achilia jambo hili liweze kuzama ndani ya moyo wako. Mwili hausaidii chochote. Hii ina maana gani? Hii inamaanisha kuwa uelewa wetu wa kawaida pasipo msaada wa Roho wa Mungu, kwa hakika tunaposoma neno la Mungu hatuwezi kusaidika na wala hatuwezi kuelewa ujumbe ulioko ndani ya hilo neno. Akili zetu za kawaida za kibinadamu na uelevu wetu tulionao hautoshi. Nimesema akili zako na elimu yako havitoshi. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu ni zaidi ya ujuzi, maarifa tulionayo au yale ambayo tumeyapata kutokana na kujisomea vitabu mbalimbali. Tumeingia kwenye mitandao, tumejifunza vitu vingi. Ndugu, neno la Mungu linafanyika uzima kwetu kupitia kazi ya Roho Mtakatifu peke yake. Neno la Mungu hufanyika kuwa ni chakula chetu. Neno la Mungu linakuwa lenye kuhusika na maisha yetu ya kila siku na limekusudiwa kutubadilisha. Kwa hiyo ukipokea ujumbe wa neno la Mungu, maana yake kilichokusudiwa ni mabadiliko yako wewe. Ni upendo wa Mungu kwetu pamoja na utoaji wetu kwake Yesu Kristo ndicho kinachotuongoza kusoma neno la Mungu na kujinyenyekeza wenyewe mbele za neno lake na mbele zake. Ni shauku yangu kumpendeza Mungu na kumtii Mungu. Hii ndiyo inayotuhamasisha ili tuweze kusoma Biblia. Biblia ni kitabu cha tofauti. Hata watu wa dini zote, hata wale wapinzani wa Biblia, wapinzani wa wokovu bado wanasoma Biblia. Kuna watu hapa wana vitabu vyao vya asili yao vya dini zao, lakini bado wana Biblia, wanazinunua sana. Sasa jiulize, Biblia kwa nini zinanunuliwa na watu wanaompinga Yesu au wapinga Kristo? Ili waweze kujua kilichoandikwa ni kweli, lakini wanakisoma kitabu hiki au Biblia hii kwa akili zao ili waweze kupata cha kupinga. Na wako watu ambao wanasoma Biblia ili wapate cha kukosoa. Biblia huwa haikosolewi. Biblia huwa haipingwi, unajipinga mwenyewe. Sikiliza, Hiyo ndio inayotuhamasisha kusoma Biblia. Kama Mfalme Daudi alivyosema, ile kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 72 anasema, sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Huyu alikuwa ni Mfalme Daudi. Aliona vitu anavyovimiliki havina thamani kuliko neno la Mungu. Ndiyo maana nimeyapenda maagizo yako kuliko dhahabu, naam dhahabu iliyo safi. Ile Zaburi 127 mstari wa kwanza. Na ukienda mstari wa pili anasema hivi, sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Ile Zaburi ya kwanza mstari wa pili. Sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Narudia, Zaburi 119:72 nasema sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Zaburi 127 mstari wa kwanza, ndiyo maana nimeyapenda maagizo yako kuliko dhahabu, naam dhahabu iliyo safi. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa kwanza hadi wa pili anasema sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yako itafakari mchana na usiku. Tunaona ushauri wa mtume wa Mfalme Daudi ni juu ya kuyapenda maagizo ya Mungu. Neno la Mungu lina thamani kuliko fedha na dhahabu. Ushauri wa Paulo kwa Timotheo ulikuwa ni upi? Tunasoma hapa kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 na 16. Anamwambia hivi mwanafunzi wake, na leo nakwambia uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 hadi 16. Huu ni ushauri wa Paulo kwa mwanafunzi wako Timotheo. Labda wewe ndio Timotheo wangu. Kwa hiyo yatafakari hayo, ukae katika hayo, uendelee kwake na kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote, wajue kwamba wewe ni mwanafunzi, ukijitunza nafsi yako katika mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wanaokusikia. Watu wengine wanasema eti tunapaswa kutumia akili zetu. Ni kweli akili ni muhimu, lakini huwa kwa hakika wanamaanisha nini hasa? Kwa baadhi yao ni jambo tu la kujitetea ili waweze kupenyeza matumizi ya mantiki zao kibinafsi zenye matumizi ya maandiko ya neno la Mungu ili waweze kupata majawabu wanayoyataka kuliko kwa kupenda kufundishwa na kuongozwa na neno la Mungu au kuongozwa na Roho wa Mungu. Wengine hupenda kutumia mwelekezo huo kwa sababu wanatafuta kufundisha wewe mbinu za namna ya kuwa mtu mwenye mafanikio katika maisha yako, hasa mambo ya kibiashara na pesa. Wanatumia Biblia kana kwamba ni kitabu cha mwongozo wa biashara. Hili ni kosa kubwa sana. Biblia sio kitabu cha mwongozo wa biashara. Kama ulivyo kwenye lugha yetu ya kila siku, mtu mmoja anaweza kumwambia mwingine, fikiri tu, tumia akili yako. Hiyo ina maana gani? Kimsingi inamaanisha kuwa yule mwingine anakosea kutafakari jambo fulani vizuri, atakutwa na hasara na madhara kwa sababu ya kosa hili la kutofikiri au kutokutumia akili yake. Kwa muktadha huo, Biblia inasema au haiongelei juu ya kutumia madhara ya kutumia akili, kwa kutumia akili, ila inaongelea juu ya wenye akili, wenye busara na wapumbavu. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Na ukisoma 25, Injili ya Mathayo sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8, utasoma mwenyewe. Anazungumzia juu ya wale wanawali watano. Watano wenye busara, watano wenye wasiokuwa na busara, ambao hawakutumia akili wakaweka mafuta yao. Hapo tunaona kuna watu ambao wanalo lengo la kufanya kitu fulani, wanakosea kufikiri vizuri, Nini wanalotakiwa kulifanya ili kutimiza lengo lao, na ndivyo watu wengi walivyo. Biblia inawaita wapumbavu. Kwa ujumla, kwenye tafsiri ya Kiswahili ya Biblia linatumika neno akili kwa muktadha mwingi sana, likimaanisha busara, hekima, ufahamu, yani mwenye akili, fanya akili, mtu mwenye akili na kadhalika. Hii ndiyo mada yetu ya somo hili la leo. Ikiwa kwa hakika unataka kulielewa neno la Mungu kisha ukafikiri kuwa hiyo itategemea elimu yako ya juu ili kuelewa neno la Mungu, au ukategemea akili zako za kibinadamu kulielewa neno hilo, basi hapo neno hili mpumbavu litakuhusu. Sikutukani, ila ni Biblia inasema. Ndiyo maana elimu ya juu au chuo cha Biblia zinaweza zikatufundisha mambo mbalimbali, lakini msingi wa ufahamu wetu wa neno la Mungu kabaki ule ule, usielewe. Kwa vyovyote vile, jinsi tunavyozitumia akili zetu ni jambo jingine, lakini ukweli ni kwamba wote huwa tunatumia akili zetu nyakati zetu zote. Hii sio somo la jinsi ya kuzitumia akili zetu, lakini ni juu ya kile tunachokitegemea kuielewa Biblia au neno la Mungu kwa dhati na kwa ndani. Hiyo ndio moyo wa somo letu, na tayari tumekwisha kuona kuwa wala si kwa akili za kibinadamu peke yake, wala sio elimu inayotosha kutupatia ufahamu wa kweli wa kulielewa neno la Mungu. Tumeona wazi kuwa kumbe kila kitu kinategemea hali ya moyo au hali ya roho yetu na mahusiano yetu na Kristo. Kwa mujibu wa neno la Mungu, yapo wazi pia tunategemea Roho Mtakatifu kuweza kutuongoza, kututia kwenye kweli yote. Kama ilivyoandikwa, na kile nilichokiandika sikuandika ili mtu aweze kuwa mvivu. Kinyume chake, lengo la somo letu ni kutuongoza kusoma neno la Mungu zaidi, tuweze kumjua Mungu, maana huwezi kumjua Mungu kama huwezi kusoma neno la Mungu wala kulitafakari mchana na usiku kwa dhati, kama neno la Mungu lisemavyo. Yeremia sura ya 9 namalizia mstari wa 23 na 24. Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana. Haleluya. Neno la Mungu li hai. Mungu akubariki sana.